Karibu, naitwa Maimartha, nyuma ya kamera yuko Othman Kondo. Visa, mkasa, simulizi ni hapa ndani ya Mai TV. Kwa mujibu wake anasema tarehe 27 mwezi uliopita ndo mlionana, lakini mpaka leo tarehe 20, ujauzito gani huu mfalme? Hebu tuliza munkari ili tuongee.
Sasa mimi nimesikia hapa vitu vingi, sio nasema. Yeye tumeachana mimi naye lini mfano?
Eh?
Kama tu hiyo mimba, sikiliza.
Kwa mimi unijui. Wewe mimi unijui.
Naam.
Si ndio?
We si una mimba?
Eh.
Nimemtia mimba tarehe ngapi?
Tarehe 27 mwezi wa 7.
Kwa hiyo baada ya hapo nikakuacha, maana nimejua mimi kama nimekutia mimba au?
Wewe simu nilikupigia mara ya mwisho wewe hujapokea.
Hata Kiswahili chenyewe hujui kwa utoa.
Hujapokea.
Leo niko na DJ anaitwa DJ Mona, karibu. Ya huyu DJ bwana, yeye ana kisa chake, ametuomba aje atusimulie hapa studio. Mambo?
Poa.
Ehe, muziki unasemaje?
Shikamoo.
Marahaba. Muziki unasemaje?
Mziki uko poa.
We huwa unapiga DJ wapi na wapi?
Napiga sehemu nyingi, Juliana, kitambaa cheupe, sehemu nyingi sana tu ambazo tunajua tena mambo yetu.
Okay, safi. Changamoto unazokutana nazo kwenye DJ?
Ni nyingi sana, lakini tunaenda nazo, tunajua kwenye kutafuta kila kitu kina.
We. Mnaenda nazo. Okay. Umetuambia una kisa chako, mkasa, na sisi hapa kwetu hapana shaka. Karibu.
Asante.
Naam.
Yeah, yani kikubwa zaidi ni mahusiano. Ni mahusiano. Yeah.
Yanakutatiza?
Amna. Yani kuna mtu ambaye tunajua mambo tena, unakutana na mtu unampenda, unaamua kumpenda, unampa moyo, lakini end of the day inakuwa.
Nini shida? Inakuwaje? Tuambie tujue, watazamaji wanataka kujua, kwa sababu ukizungumzia masuala ya mapenzi, mapenzi raha, mapenzi hapana shaka bwana. Mona. Vipi DJ Mona? Tuambie.
Yeah, issue nzima kwa kweli ni kuna msanii ambaye nilikutana naye kwenye mahusiano huko kwenye udj, tena ni nje ya udj nadhani.
Kwenye UDJ tena huko.
Ilikuwa ni nje ya udj, lakini nilikuwa na mambo yangu naye ana mambo yake, tukakutana, tumeelewana, tukapendana, lakini baadaye ikawa tofauti kidogo.
Utofauti wake ulianzia wapi? Funguka.
Namaanisha MZEE YUSUPH.
MZEE YUSUPH. Mzee tena ana utofauti gani? Mzee baba la baba, mzee shibabi.
Jamaa usiseme hivyo. Yaani sijui hata nikwambieje.
Mzee ana hela yake, mzee mfalme.
Huo unaweza kuongea hivyo, lakini kwangu iko kidogo mbali.
Kivipi?
Ni mtu ambaye ameniumiza sana, ni sana, sana kiukweli.
MZEE YUSUPH.
Unajua unavyomuona na alivyo tofauti.
MZEE YUSUPH huyu mwimba taarabu.
Huyu huyu mwimba taarabu sana. Au kuna mwingine tofauti na yule?
MZEE YUSUPH ni mmoja tu.
Tulikutana ilikuwa ni mwezi wa 7, tarehe 27. Nikakutana naye, lakini
Mlikutana naye vipi? Maana mume wa mtu yule. LEYLA unamjua?
anajua mambo ya mume wa mtu yule.
We.
Anajua hata mambo ya mume wa mtu bana, hayo mambo tuyaache. Tumekutana, mimi sijui mambo ya LEYLA, sijui mambo ya nani, anajua mwenyewe. Kwa sababu mpaka mwisho wa siku, yani mpaka sasa hizi Damai ninavyokuambia.
We.
Kwanza nahisi ni mjamzito.
We huyo. Na hiyo.
Na sio nahisi ni mjamzito mpaka sasa hizi, huo ndio ukweli.
Wewe tena.
Lakini kumwambia anaingilia huku, anatokea huku. Anaingilia huku, anatokea huku. Baadaye tena ndo simu apokei, sijui ameniblock, sijui yani hata sielewi.
MZEE YUSUPH huyu huyu.
Damai.
Lakini unafahamu kwamba ni mume wa mtu.
Kwani yeye anakuja kwangu alikuwa hajui kama ni mume wa mtu.
Ulimpenda kabisa mume wa mtu.
Tena nampenda mpaka leo, ni basi tu amenitibua. Nampenda sema amenikera, yani yule mwanaume ni mshenzi Damai, sijui nikwambie. Yaani hata sijuagi hata huko kwenye ushare alienda kwenda kufanyaje. Hata sielewagi yani. Aje.
Mswalie mtume Monalisa.
Kabisa nakwambia. Wewe si unamuona kikaribu kwa sababu ni mtu wako wa karibu.
Lakini ni.
Lakini kama si mtu wako wa karibu, ni mshenzi.
Mimi simkatai, lakini naweza kusema ni watu ambao nimeshawahi kufanya nao kazi na naendelea kufanya nao kazi, MZEE YUSUPH. Na tangu umenipa hii headline nimejaribu kumtafuta MZEE YUSUPH kwa sababu kwa taratibu ya kazi yetu, we kuja kumshitaki hapa mtu moja kwa moja bila yeye mwenyewe kutafutwa, kwa kweli sio haki.
Na mzee akaridhia kwamba hadhani kama kuna mtu yote anaweza katokea akamshtaki.
Ndo zake. Na ameni block na ndo maana mimi nilikuwa na hasira nikaja hapa, lakini sio hivyo kwa sababu unajua mtu ambaye unakutana naye.
Kwani mlikuwa mnakutana wapi?
Mahotelini, tutakutana wapi?
Mahotelini?
Hotelini, eh.
Kwa hiyo
Ndio ikawa hivyo.
Tarehe 27 mmekutana.
Mwisho wa siku. Mwezi wa 7 ilikuwa. Yeah, so nimeenda kupima nimejikuta hivyo. Pigia simu namwambia anaingilia huko anatokea huku, baadaye sijui mimba sio yangu, sijui nini nini.
Lakini muona tarehe 27 mwezi wa 7 na leo tarehe ngapi leo? Ngoja niangalie mtazamaji. Leo tarehe 20 mwezi wa 8. Mbona siku ni chache sana? Mimba hii huu ujauzito umeingiaje?
Siku sio kufunga mwezi. Mimba Damai inaonekana baada ya wiki 2 ya?
Hapana. Inaweza kuwa kweli we ni mjamzito, lakini sio ujauzito wa MZEE YUSUPH.
Awe, ya kwake. Mimi ni chizi mpaka nije hapa.
Daktari ndo kakwambia wewe mjamzito. Na wewe umeamini ni ujauzito huo utakuwa wa MZEE YUSUPH.
Na ni wa kwake, si ndio nilikuwa naye, ndio nilienda naye.
Lakini siku ni chache sana, wiki 2, unafahamu ujauzito ni wa nani?
Si ndio mtu ambaye nilikuwa naye. Sijaenda na mtu yoyote, ndio yeye nilienda naye. Sasa yeye ameniletea mambo ya mauzauza, simu apokei.
Haufikiri uende
Ameni block sijui, nikitumia namba zingine akinisikia anakata. Sasa ni yani hata si.
Mtazamaji, ni visa, mikasa, simulizi na kadhalika. Hebu ngoja nijaribu kumsisitiza mfalme MZEE YUSUPH. Mai TV siku zote inakwenda na haki. Mfalme MZEE YUSUPH kwenye line. Ngoja tuone kile ambacho anakisema. Mona, una lipi ambalo unaweza ukamwambia?
Yaani kama yeye anaweza kuja hapa.
Akipokea. Na mfalme, salamu alaikum tena. Mona, yuko binti anaitwa DJ Mona hapa. Ana mashtaka yako haswa. Umempa ujauzito, umemtelekeza. MZEE YUSUPH amekata simu.
A few moments later.
Mfalme MZEE YUSUPH yeye yuko tayari hapa kujiunga na sisi, labda akitokea hapa kwenye seti. La kwanza muhimu kabisa, kunusuru ujauzito wako kama ambao unasema we mwenyewe unao. Unaweza ukamwambia nini mfalme?
Yaani mimi sijui hata sina, yani sijui hata nimwambie nini kwa sababu yani Damai unajua ukitendwa, unajua. Yaani mimi inaniuma kwa sababu kipindi kidogo hiki ambacho tuko wote tulikuwa tunaishi, yani saa nyingine tutakaa kama mke na mume.
Ndio.
Kabisa.
We. Kwa hiyo alikuwa anakula asubuhi, mchana, jioni? Na mke wake?
Mke wake anaiana, lakini yeye mwenyewe ndo ana matatizo.
We mfalme.
Na kitu kingine ambacho nataka kukwambia, yani ambacho nimehisi labda au huyu amenipa mimba kuenda kunani mambo yake ya ajabu. Unajua yule naye ana mambo ya kishirikina.
Mfalme.
Nakwambia ukweli kabisa.
Wewe Mai, haya mambo mnaongea wewe. Haya mambo haya mnayoongea huko kwenye TV tunazalishana.
Nendeni taratibu. Mfalme, ndio maana nimekuita.
Ngoja, ngoja.
Ndio.
Wewe unanijua mimi?
Wewe unanijua mimi? Nikuulize wewe.
Sasa unavyosema mke na mume na nini?
Nendeni taratibu, nendeni taratibu tu.
Wewe unijui leo? Unijui nakuuliza.
Nendeni taratibu.
Unijui nakuuliza.
Na macho yamekutoka kabisa.
Kwa hiyo zamani hizi unapokea simu zangu huwezi kupokea. Si ndo maana yake?
Mfalme,
Simu za Mai,
Wewe una namba yangu ya simu wewe?
MZEE YUSUPH, unamfahamu huyu binti?
simu za Mai huwezi kupokea.
Mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa lini?
Damai acha kwanza. Simu zake unaweza kupokea, zangu huwezi, si ndio?
Kwa hiyo wewe nipokee simu yako kwanza na naijua namba yako. Wewe mtoto, wewe ngoja.
Kwa hiyo unijui mimi?
Ngoja.
Unijui nakuuliza.
Kwa hiyo mnafahamiana,
Wewe.
Unijui?
hamfahamiani? Hebu tuanzie hapo.
Mayo sirekodi.
Sawa, sirekodi.
Wewe.
Sawa, ndio.
Unanijua unijui?
Nakupiga.
Yaani mimi nakwambia.
Mama.
Unijui? Unanijua unijui? Leo unanikana, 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 nakuuliza
Yaani wewe unifaa chelema. Wewe unifaa
Jamani.
unanikana, unanikana.
chelema. Unanifaa chelema.
Unanikana.
Wewe.
Unanikana, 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 unanikana.
Msipigane. Mfalme bwana, mfalme bwana, tuheshimiane bwana.
Halafu wewe.
Kwa mwanga nini? Mimba yangu unataka uende ukatende mambo gani?
Mfalme. Subiri kwanza, subiri.
Kwa hiyo una mimba.
Na mimba yako kwani hujui?
Sasa sisi tuanze nyumbani.
Si nilikwambia?
Haya, tuanze nyumbani njoo.
Sitaki niende nawe wapi?
Mama.
Wapi niende nawe wapi?
Twende nyumbani. Si nataka nikupokee simu.
Sitaki.
Hebu njoo.
Ngojeni
Haya njoo, njoo.
Sitaki.
kwanza basi.
Sitaki.
Ngoja. Mama.
Tavua ilo wigi lako hilo.
Wewe utaniambia nini? Utaniambia nini?
Wewe.
Subiri kwanza, ngoja
Utaniambia nini?
Usinitafutie
Uniambie nini?
basi.
jela wewe.
Wewe.
Ngoja kwanza.
Wewe
Maimartha, usirekodi hivi vitu.
Ngoja, Mona, si rekodi.
unataka mambo ya jela, unasema mambo ya jela,
Mimi simjui.
Mona, ngoja kwanza.
unasema mambo ya jela.
Mona.
Unasema mambo ya jela.
Ngoja kwanza.
Wewe, kwa nini umetumwa na nani?
Ngoja. Tulia kwanza.
Nani kakutuma?
Kwa nini unampiga? Usimpige. Kwa nini unampiga? Mwanaume apigwe.
Damai hujui ni mwongo huyu. Huyu ni muongo, ni muongo.
Bado unaongea naye?
Wewe ni muongo sana. Ndio nakwambia. Ni muongo, ni muongo.
Wewe bado tena unaongea na muongo.
Ni muongo.
Mfalme, twende taratibu. Ngoja kwanza. Twende taratibu.
Maimartha, unajua usirekodi, usirekodi.
Si rekodi.
Wewe.
Haya ni mahojiano mafupi tu jamani. Hebu tukaeni tuongee vizuri.
Nenda zangu.
Mimi siwezi kuongea naye chochote,
Kama ana
Mfalme,
mimi kuongea naye.
mimba, sawa, njoo nyumbani. Nakupa ruhusa.
Nije leo, mbona umeniblock?
Lakini mfalme kuna
Nakupa
Mbona
jambo.
ruhusa.
umeniblock? Mbona umeniblock?
Ngoja, usimpige na kiatu.
Mbona umeniblock? Mbona
Usimpige.
Sisha kuruhusu, njoo nyumbani kuanzia
umeniblock? Wewe.
Ngoja.
leo. Tulee mimba hiyo.
Mfalme,
Ilete nyumbani.
We.
kwa maela.
Ya wewe.
Pasua mimi. Wewe unanikana mimi, unanikana.
Yeye unipasua na nini?
Unanikana saa hizi wewe.
Wewe.
Unanikana kweli?
Acha kiatu. Ngoja mfalme.
Ongelea kwa sisi tunataka kuonekana kwa TV, haya ushaonekana.
Mfalme, subiri kwanza.
Ndio ushaonekana.
Subiri kwanza. Kwa mujibu wake anasema tarehe 27 mwezi uliopita ndo mlionana. Lakini mpaka leo tarehe 20, ujauzito gani huu mfalme? Hebu tuliza munkari ili tuongee.
Sasa mimi nimesikia hapa vitu vingi, sio sema. Yeye tumeachana mimi naye lini mfano? Kama hiyo mimba, sikiliza.
Kwa mimi unijui. Wewe mimi unijui.
Naam.
Si ndio?
Wewe si una mimba? Nimemtia mimba tarehe ngapi?
Tarehe 27 mwezi wa 7.
Kwa hiyo baada ya hapo nikakuacha maana nimejua mimi kama nimekutia mimba au?
Wewe simu nilikupigia mara ya mwisho wewe hujapokea.
Hata Kiswahili chenyewe hujui kutoka.
Hujapokea kuuliza.
Niache nenda zangu bwana.
Mfalme njoo ujibu mashtaka yako vizuri. Njoo ujibu. Mona, kwa nini unampiga mwanaume apigwi?
Mshenzi Damai, wewe hujui.
Kwa nini?
Mshenzi sana yule mwanaume.
Kwa nini?
Na mimi nilijua kwamba akija hapa ndo yatatokea. Ndio maana nilikuwa sitaki hata kuongea naye hapa. Nilitaka nije tu mwenyewe. Na wewe ungeniambia mimi toka mwanzo anakuja hapa nisingekuja. Nisingekuja.
Sasa nini hatima ya jambo hili?
Yeye si anajiona mjanja. Sitoishia hapa. Nakwambia. Sitoishia hapa. Mimi sio mwanamke wa kuchezea. Huyu anaonekana kashazoea kuchezea chezea wanawake. Mimi siwezi.
Mtazamaji, Mona, naomba njoo kwanza. Njoo kwanza. Mtazamaji, kama ambavyo unajionea hali halisi, hii ni kazi na changamoto zake. Pole, pole. Haya masuala yataisha. Lakini uko tayari kuolewa mke wa pili? Maana mzee Yusufu anaoa.
Jamani, mimi hata usiniambie mambo ya kuolewa sasa hivi. Yaani ache tu. Yeye mimi anajua mimi nimekuja kujulikana hapa, kwani jina Lola halitoshi? Ndio anachokijua. Kwa nini anikataa? Ananikana hata anijui kabisa mbele za watu kweli, mbele ya TV tuseme.
Basi, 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 basi. Anaitwa DJ Mona, alikuwa na malalamiko yake kwa mzee Yusuf. Kwa mujibu wake anasema walikutana mwezi uliopita na amegundua ni mjamzito, na mzee tumemuita ili aje kufanya balance, lakini kama ambavyo umeona 07140808 kama una visa, una mkasa, una habari, tucheki Mai TV, tupo kwa ajili yako. Naitwa Maimartha Jesse, nyuma ya kamera yuko Kondo Kondo Jacob, leo katutembelea Jacob Jesse. Asante kwa nguo nzuri, muonekano mzuri kama hivi jamani, zinapatikana ofisini kwetu Mai Cosmetics. Nguo hii unaweza ukaivaa kokote pale ya unapokwenda, na hii bei yake ni 45,000. Bei nzuri na finishing nzuri, unaweza ukaivaa kokote pale, yani kokote kwenye occasions zote zile. Karibu sana. 07140808 ndio namba ambayo unaweza ukapiga simu tukakuelekeza, au ukahitaji deliver tukakupatia. Ni free size kama ambavyo unaiona ya, na tunazo size zote.